Na asilimia ya watu wengi wangependa waishi maisha ambayo hayana changamoto. Kutokuwa na changamoto maishani ni umaskini, ni ufukara, na kimsingi hauwezi kufikia yale malengo ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kupoteza kusudi la wewe kuwepo juu ya uso wa nchi, a sense of purpose, kusudi la wewe kuwepo juu ya uso wa nchi ni pale unapofika mahali ambako unaona kwamba changamoto kwako ni tishio. Ukishaanza kuona changamoto ni tishio, umepoteza ile sense of purpose, unapoteza kusudi la wewe kuwepo. Lakini changamoto ipo ili kuthibitisha kusudi la wewe kuwepo. Takwimu za kibiblia zinaonyesha ya kwamba katika watu 12, wawili wanakubali changamoto, 10 hawataki kusikia, hawapendi kuona na wanatamani kubaki katika hali ile ile waliokuwa nayo. Mbegu isipokufa haihuiki, lakini ikifa huzaa mazao mengi. Kwa hiyo ni lazima kila mara uweze kuona. Biblia inasema wana wa Israeli walipotoka Misri na wakafika kuikabili kuingia Kanaani, walikuta nchi ahadi, promise. Promise ilikuwa very romantic. Mnaenda nchi yenye asali na maziwa. Very romantic. Very romantic language. Mnaenda kwenye nchi yenye maziwa na asali. Mtakula pasina shida. Mtaishi ndani yake. Mungu amewaandaa. Amepokea na dhabihu ya Ibrahimu. Amemwekea Ibrahimu agano ya kwamba nakupa nchi hii wewe na uzao wako. Promised land. Lakini walipoenda kule na Joshua, walikuta Wanefili, walikuta majitu, walikuta wana wa Anaki, walikuta majitu yanayopigana vita, majitu ya miraba minne. Wao wenyewe walipofika wakakutana na hawa wanaume, wakajiona mapanzi, yani sio binadamu, wakageuka kuwa nzige, yani mapanzi kabisa. Wamejiona hivyo kwa sababu ya changamoto. Hapa duniani hakuna ready made. Kama kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuvifanya katika maisha yetu ni ready made. Unfortunately, watu wengi wanapenda ready made. Yaani wanataka kila kitu kimetengenezwa tayari. Ndio maana mtu anauliza, "Hey, kiwanja kiko wapi?" Ni Mbezi, sijui Makabe. Kiwanja kiko wapi? Sijui kiko Bagamoyo gani. Barabara, umeme, maji. Kuna bonde la kuvuka. Watu wanaulizia kabisa, kuna bonde la Mungu ameumba dunia ina mabonde na milima. Wewe unauliza kuna bonde la kuvuka? Ni muumbaji wa Mungu. Yaani watu ukishaanza kuulizia viwanja ambavyo vina barabara, unataka na maji, nani akusaidie kupeleka hayo maji? Wewe ndiye maji, wewe ndio barabara, wewe ndio daraja, wewe ndio unatengeneza kila kitu. Just go there. Na ukiona watu wanajirundika wote wanaishi mahali pamoja kama vikombe kabatini. Yaani unakuta mtu hapa ana gari anapaki CCM, ana gari anapaki, watu wamejirundika kama wanaishi kabatini. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu asubutu kwenda mahali pasipokuwa na barabara, asubutu kwenda mahali pasipokuwa na umeme na maji, na viwanja viko bei rahisi tu, rahisi kabisa, mashamba hapo tu, mashamba. Lakini anaangalia changamoto ndogo. Unataka wapi? Unataka nini? Hakuna red made. Kama Mungu aliwatoa Israeli kwa promise kutoka Misri kwa ahadi, very romantic language, na walipofika wakakutana na changamoto, watu 10 waka give up, wawili Joshua na Caleb wakasema sisi tunaweza kushinda bila shaka na tuwapandie. Leo Israeli ipo kwa sababu ya watu wawili walioleta ujasiri. Wale 10 walispread sumu katikati ya mkutano, hata wakasema wampige Musa kwa mawe, wamuondoe na Joshua. Lakini Mungu alimsimamia Joshua pamoja na Musa. Mungu aliingilia kati. Kwa maana nyingine nataka nikuambie, badilisha maisha yako ya red made. Nataka red made. Hakuna, sijui ofisini kwako una mtu yupi ambaye anakufavor. Sijui ni nani ambaye unamuona pale ofisini ni mtu ambaye anakufavor, yani ukiangalia ukimkumbuka hata usiku unaona huyu ana ni favor. Nataka nikuambie ni mzuri kiasi fulani kwako, lakini aliye mzuri na wa maana ni yule anayekuchukia.
Yaani yule ambaye anakuchukia na hata asubuhi ya leo unajiuliza unaendaje kukutana naye. Mimi ninampenda na nimemuombea na nimembariki aishi, awe na amani, awe na maisha marefu, kwa sababu ni wa maana sana kwako na ni mtu wa maana na atakupandisha, kwa sababu adui yako atakuvusha. Oh my God, kuna asali ndani ya mzoga wa simba. Ndani ya mzoga wa simba kuna asali. Usisubutu kumchukia wala kufikiri chochote. Ndio maana Biblia inasema waombeeni adui zenu wala msiwalaani, watakieni baraka wale wanaowaudhi, maana ndani ya huyo simba tutakula asali. Na mimi naweza kuona sega la asali ndani ya huyo mtu. Na kuna wakati mwingine utakuja kufika mahali utasema asante adui yangu, kwa sababu niko hapa hapa nilipo, hata discipline nilionayo ulinisababishia. Kama usingekuwepo na kama ukuletwa kwenye maisha yangu, nisingekuwa hapa nilipo. Na mimi ninawatakia baraka za Bwana. Unapoondoka, nenda ukakabili changamoto, ni ya kwako na Mungu atakuvusha. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.